Hata wa makusanyo wakati ule yakawa madogo kiasi ambacho hayatoshi kulipa hata mishahara, hayatoshi kubeba jukumu la mishahara na deni kwa mwezi. Na ndani ya muda mfupi tu, mwezi mmoja, JPM imeingia madarakani, ndani ya mwaka wa kwanza tu tayari tuna serikali ambayo ghafla ilikuwa na uwezo wa kulipa madeni na kulipa mishahara bila kukopa. Tukatoka kwenye serikali ambayo ilikuwa inabidi ikope ili kulipa mishahara. Sasa haya ni mabadiliko ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza ikamjengea rais maadui ambao walikuwa wakifaidi wakinyonya juisi hiyo ya utawala, na wengine walikuwa na kelele nyingi, lakini ilikuwa ni sehemu ya wanufaika wa udhaifu huo wa kimfumo. Lakini ni lazima yafanye hivyo, amejitolea kufanya hivyo na anafanya hivyo ili kusudi tuwe na serikali ambayo itakuwa ya uhakika na inaweza ikatoa maendeleo kwa wananchi wote kwa muda mrefu. Sasa hizo ndizo gharama za kutengeneza serikali inayofanya kazi kwa ajili ya watu wote. Kuna watu ambao maisha yao yalikuwa ndani ya Mission Town, anapata pesa bila kufanya kazi, kama ambavyo nimezungumza bandari bubu hizo, mikopo, ukitazama tax exemptions, ile misamaha ya kodi. Tanzania tulifika mahala tunasamehe kodi mpaka 4% ya pato la taifa, na tukawa nchi kinara kwa kusamehe kodi katika ukanda mzima wa Afrika Mashariki. Kenya, Uganda na Rwanda misamaha ya kodi ilikuwa haizidi 1% ya GDP, ya pato la taifa. Tukiwa bunge tulikuwa tunazungumza kwamba kwa nini misamaha holela ya kodi imezidi. Amekuja JPM mwaka wa kwanza tukasoma ripoti ya CAG ya mwaka 2016 17. Mwaka wa kwanza ripoti inaonyesha kwamba misamaha ya kodi imebaki 1% ambayo ni standard kwa Kenya, ni standard kwa Rwanda, ni standard kwa Uganda. Kwa kufanya hivyo, kuna biashara nyingi ambazo zilijengwa kwenye misamaha ya kodi. Kuna biashara nyingi ambazo faida zake walikuwa wakihesabu faida, kumbe kimsingi ni ukwepaji wa kodi. Kwa namna moja ama nyingine, kwa kipindi kile cha mpito ziliyumba, lakini kwa kadiri ya muda zilijiadjust, na ndio maana kuona hata mabenki yaliyumba sana mwanzoni,